Welcome to the Dad Podcast.
So welcome to the Dad Podcast by Morio Don the Dad. This is a new series venye nilikuwa nimesema tutafika mahali tutaanza a few interviews na tutasikia different stories kutoka kwa different people. So basically this new series ita involve dads na nita host different dads in different categories, if I may say so. In different categories na mean kuna wale nda host watakuwa single dads, kuna wale ni co-parenting, kuna wale ni simple as normal blended family. Pia tutasikiza different types of people. So today nataka just a few things tunaweza gusia, tusikie experience ya mtu, tusikie lessons tumepitia. Na my guest today ni aka young, ni watu naweza sema young dads. So basically ni the dads of this generation. In fact, if I may put it clear, acha niseme ni the modern day dad. So let us first tusikie introduction kidogo, tusikie our guest for today.
Thank you. My name is Kahiro Wadunga, a father of one son, Peter Wadunga, an 8 years old son. Yes.
My name is Ian Andiwa, father to one daughter, Taji Andiwa, aka TJ. Yeah. I'm a proud dad, a super one.
Super dad.
Yeah.
Maybe pia mimi sasa nikijiintroduce, I'm Njoroge. Pia mimi ni a father of three, two daughters and one son. Yes. So basically leo nataka tu have tu a candid discussion, the experiences, the lessons, the challenges tumepitia. Na the first thing maybe naweza uliza, what kind of a dad are you?
I'm a typical African dad. Na nikisema a typical African dad, nina borrow leaf sana na the traditional way of bringing up. That's the same way I was brought up. So the typical African dad is a dad who provides for his, the first three things, important things, provides for his family, protects his family, and also the third thing is leading or being the head of the family as well. So that's the kind of dad that I lead in the house. And yes, basically just doing my duties as a typical African dad is supposed to be. Yes.
I'm more of a thoughtful dad, you know. I'm not used to having everything being given, handed out to me, no. So I'm always content having something to put on my table for my daughter every time I see her. You see, yeah.
So mboka ni lazima.
Mboka ni mboka.
Mboka ni lazima.
Kwanza sichaguangi kazi. Hiyo ndio kitu fani. Kama ni kwa ofisi utanipata. Kama ni mtaani site utanipata. Juu nakumbuka kuna mtu natafutia, tuko wawili. Natafuta yangu na mfuko wa mwingine, unaona?
Kuna mtu aliniambia mahali, sijui kama ni unaweza iback maybe out of your experience yako. Kuna mtu aliniambia mtoi ukufanya unakuwa responsible. Mtoto anaweza fanya ukuwa responsible. Do you agree with the statement?
Kuna kitu inaumanga mzazi, ile yenye umeamka asubuhi, pia mtoi wako ameamka, ameitisha labda chai. Hauko kwenye position ya kumpatia, labda unaweza mpatia chai lakini huwezi mpatia escort. Unaelewa? Inakuanga uchungu kwa mzazi, unaona? Inakuanga
High school kwa tunaita kuwhistle.
Yeah. Bana. Sasa hiyo ndio, yani hiyo feeling yani mtoto wangu ako nayo ndio inaniamshanga daily, unaona? Mtoto wangu ako nayo. I'm always, yani 24/7 I'm always thinking about my daughter. I must provide.
Kahiro.
Yes.
Agree na hiyo statement. Mtoi atafanya ukuwe responsible.
Sana. Okay, huwezi compare life ya a single young man na a father, a young father of the same ages. So kuna ile motivation lazima inakupatia every day, each and every day.
Ukiamka hivi asubuhi, before you even start thinking about other things, you have to think about the family. Yes. So unajua life ya kitambo ukiwa peke yako, you just wake up, things are pretty much easier. You just wake up and you have to sort yourself for the day. But sasa ukiwa na ka family kadogo pale, the first thing you have to worry is about how those people are going to be comfortable for the rest of the day.
Yes.
Yes.
Yes. True. Na if I may, maybe nirudi nyuma kidogo.
Yeah.
Journey yako ya fatherhood ilianzia wapi? How did it, tugusie tu kidogo in summary, ilianzia wapi na so far iko wapi?
Hiyo hii stage ni stage ingine mi hukaa tu hivi na look back tu sana. I wouldn't say I was prepared. Eh? It happened at a very, I was very young. I was 22 years old. 22 years old, yeah. I was still working, trying to find myself together. And then,
So 22 hata ndio umemaliza tu shule a few years ago.
yes, and then I would say a young man below 25 years, huyo ni mtu mwenye haezi simama aseme they know who they are.
Yes.
That's a very young guy. We can say 18 years is the right age for unaona ukishapatiwa ID unaona sasa wewe you are there. But life starting as a dad at 22 or 23, just there, is very different. You find yourself, you don't know so many things. And then ilikuwa at a time, okay, I was fortunately I was working, but now the becoming a father, I've had to learn the ropes from stage one to where I am right now.
Baptism by fire.
Yeah, so I wasn't prepared. That's, yes.
Learning on the job.
So it hit me, ni kitu ilini hit tu at that time.
Okay.
I wasn't prepared. I knew nothing. In fact, the very first few months, I was struggling to even accept that I'm a dad at the moment. Yeah. So it ilikuwa very difficult. But through the support to a few friends, a few family members, you una learn to, you have to accept too with the time.
Juu umegusia hapo, acha let me ask something. Kwa hiyo support na family members and friends ni vitu mbili kwangu tofauti.
Yes.
Let me ask, ni nani walikusaidia sana? Is it, would you say friends, relatives ama friends?
Family first.
Family first.
Yes. I look back at the friends I had by then. We were the same age. We were age mates. They are single, most of them. So the shock that mi nilikuwa nayo, hata hao pia walikuwa tuna hiyo shock.
Hata walikuwa na landa.
Ah, Frank, you are a dad right now. So my family came first. My mom, my dad, and my grandfather and mother. Those are the people wenye walinikaisha chini wakaniambia, "Hey, okay, it has happened, but now can you open your eyes now? Now, welcome to the real world."
Tusonge sasa.
Yes. So this is how you start. It has happened, but this is how you start. You have to start thinking and doing things tofauti.
Yeah, journey ilianza wapi, iko wapi saa hii?
Yeah. Journey. Yangu ilianza on a very, very bad note. Actually yangu ilikuwa time ya corona, mtoto wangu ni wa 2020.
Hiyo time corona ilikuwa imehit, hiyo time tulikuwa tuna
Imagine. Unacheza. Bana, hiyo time nilikuwa barista. Hotspot Coffee Lounge.
okay.
Sasa hiyo kiboko ilinipata directly. Sasa watu hoteli wote nyumbani. Unaona?
Hoteli ilikuwa, I think that was one of the most affected industries.
Hebu imagine, yeah, sasa mi nilienda home. Kwenda home, zile kazi zilikuwa zimebaki zile za gava ndo at least zilikuwa zinanipush, zile NYS. Hizo ndo kazi nilikuwa nafanya. Of which haikuwa stable design juu haiwezi provide kila kitu. Unaona, sasa hiyo niko na inafaa nilipe rent yangu penye niko, inafaa ni buy vitu za mtoi anakuja, unaona, preparation. Kuna vitu mingi zenye as a man you obligated. Alafu kuna zile mila zenye una growing nazo lazima tu ufanye, unaona. As in, kuna zile nguo za kwanza zenye mtoi lazima avae, unaona. As in hizo obligations. Sasa ilikuwa lazima tu utoke from your comfort zone, unaona. Hakuna rahisi. Utoke from your comfort zone, ustep up.
Juu sahii sasa ulikuwa unatafuta mfuko yako peke yako. Kuna yani lazima tu kuna yani afu kitu fani ni mtoi wangu anafanana na mimi mpaka ukiimagine as in hata ungemruka ingekuwa
Niko
ni kofi ingeweza, unaona, wangesema kwani we know your father.
haingeweza. Watu wangekuwa wanapita naye wanasema, "We know your father."
Sasa unaona lazima ungetoka from the comfort zone, unaona.
Nakupata. Eh,
Yeah. So ikuwa rahisi hivyo, but with time ilikuwa inanijenga. Actually nilikuwa natoka, ilikuwa inanitoa kwa hiyo stage ya kujiona kama youth man, as in young youth, vibrant youth, inafaa you step up to being a dad. Lakini ilikuwa lazima ni step up juu nilikuwa na mimi ndo first born, nilikuwa na siblings wenye wananifuata, so I have to lead by example, unaona, na nikipatiana the wrong example wote watafuata hapo.
eh,
Sasa na imagine huyu mtoi wangu sitaki afuate hizo, lazima tu sasa nikuwe hapo niko parent, unaona, lazima nisaidie penye naweza.
mm,
Sasa co parenting ikabidi bana nimeleta wife home, unaona.
eh,
Kumleta wife home ilikuwa kurahisisha vitu, unaona, kurahisisha vitu as in kuna venye unaweza kuwa umejifinya but huyo mtoi akiwa hapa unaweza provide, unaona.
mm,
Mwanaume unaweza toka nje uende uambie mwanaume mwenzako, uko ndani uko kwangu watu wanalala njaa.
mm.
Lakini as long as uko peke yako huwezi enda kuambia mwanaume mwingine ati nalala njaa.
Ashindwe wewe ni nani sasa?
Huyu ni nani?
Wewe ndio ujisort.
Unaona? Sasa na hiyo pia hiyo tabia ati unaenda kuambia mwanaume mwenzako no, as in shida zako ilikuwa inaniweka position nyingine au feel yani kama ni mwanaume full, unaona? Una feel ni kama we ni kiwete mahali.
Eh,
Sasa ilibidi nimetoka kwa comfort zone yangu manze, juu nafaa nijitafutie na nitafutie mwingine na yani lazima to live to the standards, unaona, juu vitu pia zinasonga.
So basically ukisema kaa kuna kitu nimeget from both ni ati haikuwa rahisi, ilikuwa learning on the job, si rahisi, si ndio?
Manze. Si rahisi.
So let me ask, ukiangalia childhood yako na ushikanishe kwa yako kapart, haikuwa rahisi ndio kuja accept, ni nini unaweza go back kwa childhood yako apart from wale watu wali come through? Ni nini unaweza go back we as a person uangalie something uliget ama value ulipata kwa childhood yako na ndio ilifanya ufike ama uweze ku, unajua kuna watu wengi as men hapo ndio si ukuamia.
Yeah.
For me pia haikuwa rahisi, ilibidi pia mimi step up game yangu. Na uzuri wa mimi sasa, for me I had older friends. Most of my friends ni watu wazae kuniliko, so pia walijaribu kunionyesha, "Buda, tulia, hivi ndio kunaendanga." Then nakumbuka hiyo time kuna advice moja nilipewa, na hiyo advice sijui kwa true ama ni myth. Kuna mtu aliniambia ukiwa na mtoto hauwezi lala njaa.
Actually ni ukweli, as in ni kama inakuanga blessing, as in Mungu hawezi acha mtu wake, as in anaona ni kama ni ka young being, huwezi kosa. Yani hata nikicompare ile time nilikuwa peke yangu na time niko na huyu mtoi kwa nyumba, hizo ni two different situations.
Kuna venye mboka mlango zinafunguka, sijui kwa focus.
Kuna venye zinafunguka hadi unashangaa uko focused hiyo design.
The whole world or the world outside there, like huwa ina pick, like it tries to pick those who are in need on and those who want whatever it is.
Kuna venye iko na system ya kufeel.
Mazee, unajikuta hata mkiwa watu watano mahali mnatafuta hustle mfanye, labda ni ka job mnaitiwa, unakuta tu those ones who actually need the job au ndio wanapata. Sasa unajikuta wewe ndio uko hapo bana. But ukiwa peke yako unajikuta hata you're not even serious, you're not even focused. Mnaambiwa uko tu hapo tu uonekane.
Unatafuta ya kutoa lock labda peke yake na
So hiyo point
Manze.
uko satisfied.
yeah.
But back to my question, eh? Kwa childhood yako ni nini hiyo unaweza go back to, which value unaweza sema ulipewa ndio uliweza, ndio every time ulifika ama at that time ulifika hiyo point? Kwa sababu venye nasema watu wengi ukuamia hapo, unakaa unaambiwa, "Oya, you are now a father," reactions za kuwa totally different. Ni value gani unaweza sema hiya ni ulipewa ukiwa myoung ndio imekusustain nako kapata?
Kweli. Mi by the way, personally nililelewa na single mom. Na si ati dada hakuwa, hiyo ndio kitu funny. As in dada ako but hayuko around. Yani Ni kama siwezi sema ni deadbeat juu kuna zile vitu za familia zile zenye labda kama circumcision, kuna hizo vitu zenye lazima dad on the side of the dad lazima afanye, unaona? As in alikuwa accountable, ali provide, but ile kustand in as in kuni bring up kama mwanaume alinifail, unaona? Alinifail totally. So ile mi nimegrow na mama yangu, najua enyewe hapo babangu alikuwa anakosea, unaona? As in kuna missing gaps. So as much as mi wanna grow, huwa najaribu as much ku fill those spaces, unaona? Sitaki kupatia struggles zenye mamangu alipitia ni yani msichana mwingine apitie, unaona?
Mtoi wako na mtoi wako pia.
Alafu kitu funny ni mi as a father najua, yani totally hakuna mtu atani convince kuna mtu atanilelea mtoto wangu kunishinda mi mwenyewe, unaona?
I agree, I agree. Hiyo hata mimi na agree nayo.
Juu hata ifanyike nini, ndaamka asubuhi kama hakuna kitu, nalalanga contented kwa nyumba yangu kama nimeshika pesa ya kesho leo, unaona? Unaona? Hiyo ndio huwa inanipatia satisfaction ya kutulia na kusmile, but every day nikionanga tu smile ya mtoi huwa inani keep going, inani keep manze amka daily, inani keep me going, lazima tu.
Tafuta. We ni nini Kahiro unaweza sema which value ukaambiwa pick one from childhood yako, ama what nini unaweza sema from childhood yako ilikupush ako kapata?
Responsibilities. Hiyo ndio kitu mimi nili grow nikiona, na that's the biggest lesson yenye so far nili pick from my parents. I was also brought by a single mom. But the father figure that I've grown with, na mwenye pia nililearn how to be responsible from ni my grandfather. Yes. So responsibilities, hiyo ndio kitu mimi niligrow nikiona, hiyo ndio kitu inashikilianga, especially as a man, hiyo ndio inafanya una hold a family together, na pia unapata ile respect as the man of the family. So
Ni kweli wewe ni traditional conservative dad. Hiyo I can nime pick kwa sababu I agree. I agree kwa responsibilities, eh.
yes.
You know one of the toughest thing I think sahi tuna face as men kwa hii world ya sahi. Manze kujituma ni lazima. Yaani kujituma ni lazima.
Hey, lazima.
Si ni lazima. Juu first of all, if hauna do, kwanza hata sijui unaweza standisha hao aje.
By the way, wanasemanga mwanaume kama ana pesa anaweza acceptiwa tu na mama yake. Actually, sijui kama mna agree.
Na hata siku sahi, I think hata sahi, hata mama kuna wengine.
Hata mama bado ukimaliza form 4 ulikuwa unakaanga hivi kwa kiti, anaamka hivi asubuhi, anakupatia chai, anakuambia ndio utafute escort.
True.
Yaani anakufunza inafaa utoke uende.
Huwezi shinda hapo hizo miaka zote.
Bana,
True, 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 true. So that one hata mi agree. Na if pia naweza uliza, what is your greatest fear as a father? Wewe ni nini unakaanga hivi apart from your responsibility, apart from your umegrow ukiona nani amefail hapa, so you want to make it better, ni fear gani unakuanga nayo na mtoi wako? Wacha nianze. For me naweza sema my biggest fear apart from maji, nina fear kubwa sana ya maji. Maji ikipita ya karai jo. Ikipita level ya karai inakuanga ni noma. But apart from hiyo, kwa watoi, my biggest fear ni mtoi wangu kuniitisha kitu na siwezi afford na siwezi toa.
Huwezi toa.
Kwa sababu venye umesema, I was also raised by a single mom. Na though for me a single mom ilicome at some point, but unajua pia kuna age unafikanga ndo unaanza kushikanisha vitu. So sasa zile nilianza kushikanisha vitu ndio akakuwa single mom. So kuna time najaribu kuconnect juu nakumbuka mzae alikuwa present vitu zingine, but at some point nakumbuka hakuwa. But for me one of the greatest memory na kuanga nayo ni kuna time kwanza katikati ya mwezi hivi ungeitisha kitu kwetu ilikuwa ni noma. Watu walikuwa tu wanakuwa wakali. Na nimekaa mkulan nikiwa sahi nikifika hii age, kumbe si kuwa mkali ati jue ni mtu tu mkali, ni ile huwezi provide.
Ni huwezi toa.
Alafu sasa mtu wako amekaa amekuitisha.
Kwanza usikii anakuanga labda ameona labda kwa mtoi wa jirani ametamani.
Yes.
Sasa amekuja kuomba baba yake bana, super dad manze, superman manze, like kuja save the situation.
Juu sasa imagine unakaa hiyo time, nakumbuka kuna kiti moja tulipigwa tumeenda kuona TV kwa wenyewe. Manza akakaa mjioni, manze akapata wasee, manze wako kwa wenyewe wanaona TV. Ilikuwa huo moja proper. Na akatushow kama mna TV mnakaa huko kwenu hamna TV.
Sasa usikii nilikuwa kwa the same same situation. Sasa sisi naye mamangu alibuy TV. Kubuy TV sasa ni ukae hapo kwa nyumba uiwatch. Akikupata huko nje umeenda kuona jirani kwa TV, umeenda kwa jirani kuona TV anakuuliza, "Ai, na hii yangu kwani iko na shida gani?" Hapo tena ni viboko.
Nikumbuke greatest fear, Kahiro.
Yeah.
Greatest fear yako kwa watu wengi.
Hapo napo tunaweza tuna partly share na wewe. Just not being able kuprovide your family the basic needs. Huh? That's the greatest fear yenye that siwezi taka hata kuimagine, eh? And at the same time hiyo ndio inanipea drive ya kudo everything yenye nafanya. Juu ukisikia Ian venye anasema pale, wanaenda wakiwa wadogo, mnaenda mnashinda, like the parent anataka, madhe anataka mshinde hapo home nini, mfanye vitu one or two, but anakuta mshaenda kwa wenyewe, mmeshinda the whole day huko. So that which yenye ilikuwa inapeleka hawa watoto huko ni kitu yenye haikuwa available home, na either ni by ability ama pia ni circumstances zilikuwa tofauti.
Yes.
But the father, nikilook back kama kwetu, mimi up to date, the first television set that yenye ililetwa home, mi ndio ni contribution yangu ndio ilifanya hiyo TV kuja hapo. And why? Every time tungeenda kwa friends ama kwa my grandpa to visit, mimi macho nilikuwa nakanga tu pale tu nashinda tu kwa TV, fixated hapo the whole day. Sa ilikuwa inaleta vita sana at some point, sababu imefika jioni, you have to go, but I'm still there, eh.
Lakini hutaki kutoka.
So hiyo pain ya madhe kucheki hivyo, anacheki, anajua yeye ndio baadaye ataibika like yes, the kids wants to stay there, ni kwao, lakini yeye as a parent anajiuliza, okay, what if hii kitu ingekuwa kwangu, huu mtu huyu angekuwa anashinda kwangu? So at this point sasa ndio unakaa hivi unaona it is not providing such. Of course huwezi provide kila kitu, but happiness ya mtoto ni kukuwa satisfied na vitu, some small things kama hizo basic, yani something that will keep the child in your house, atakuwa na appreciate to stay in the home.
Yes.
So providing, you have to provide, yeah.
So hiyo ni fear imeku pia.
On my side yenyewe greatest fear personally, unajua mi lazima tu background yangu huwa inani haunt.
Icheze tu.
Unaona hiyo design.
I think ni sisi wote.
Background yangu huwa inani haunt. Sasa mi greatest fear yangu yenyewe naombanga yenyewe hata in any case manzee, as in si kwa ubaya, lakini as in Mungu ameninyang'anya hiyo life. Siku yani by accident ama nini, as in niachie mtoi wangu, yani niachie mtoi wangu kitu yenye itamsustain, unaelewa? As in niweke busy yenye itamshikilia mpaka time yenye atavuta rada aseme yenyewe mzazi niachie hii, nafaa ni multiply hivi na hivi, unaona? As in naomba tu agrow afike hiyo age yenye anaweza elewa situation na nikuwe naweza provide hiyo time. Naomba tu nikuwe, sitaki job inaitwaje, sitaki job security, nataka nikuwe niko place yangu yenye naweza jisustain, yenye kama siko mtoi wangu anaweza enda hapo na kichwa ngumu, hii ni property ya my dad, unaona?
Unaweza jisustain.
Hata ni kama siko atarun, atacope up, atalearn kucope up dada yuko, unaona?
Na kweli childhood zetu zutu haunt. Juu basically nimesikia kila mtu ile fear ako nayo ni kitu alipitia at some point.
Manze.
Yes.
Na at the same breath, what is the one of the greatest memory uko nayo hiyo childhood yako, na unaweza una pass down kwa watoi wako, ama unaweza taka ku experience ka part of kile uli experience back then?
Kenye nili experience. Actually mamangu ni salonist. Actually alikuwa ameji self employ, alikuwa ameji employ yeye personally. Sasa ilikuwa Actually mi ilini in a way vile niligrow after nimemaliza form 4 nimekuwa employed, niliona umuhimu ya self employment. Unaona? Hiyo ni memory yani daily wewe nani mamangu alikuwa salonist. Hata kama sahii hana hiyo salon, but mamangu alikuwa salonist. Hiyo hata ukiulizwa shule ulikuwa unaulizwa kama mamako anafanya kazi gani, ni salonist. Unaona? Yani ni uko kitu, ni kitu yenye uko proud. So unaona sasa mimi pia mimi nataka ni as in mtoto wangu akigrow ajue labda babangu ni entrepreneur, unaona hiyo design. Yani babangu ni super dad, yani ni ile useme atakuwa. Unaona? Mimi naweza dai tu ikuwe hivyo.
Kwa hiyo one of the greatest memory, unajua ni mingi lakini pick one.
I would pick a discipline mazee. I told you nimekuwa brought up na in my grandfather's house. Huyo mzee discipline kwake, he was a former headmaster, alikuwa headmaster. So alikuwa teacher. So unaona tu hiyo homestead zile vitu zinafaa kukaa huko. So na huko ocha homestead ukisikia iko na teacher ama iko na just tu kusikia tu iko na mwalimu, those were one of the most respected homes around.
Yes.
So yeye alihakikisha kwake haitasemekana tu na maneno, like the actions. So discipline is ndio mi ndio kitu nilipick sana kwa
Grandfather.
my grandfather.
Kwa hivyo kurwadwa ulirwadwa. Beating umekula.
Also pia hata pia acha hata kuchapwa kwa yani kazi, yani tulilelewa kujua. And then he was very interesting. He had everything. He had by then alikuwa na everything. He had capabilities ya kufanya anything alingetaka. He had the money, he had the resources. But sasa yeye alitufanya tujue hizo vitu ziko huko sio zetu ati tu sasa tunaweza chezea venye tunataka.
Zake.
He had a car, but sasa hatungeenda ati sasa ati tu hiyo jina ituingie kwa kichwa ati ni yetu.
Unaniona 18, unaniona 18. Lakini iko.
Tukienda huko kwanza, the first thing after tu ku have breakfast hivi, the next thing is kutoka huko nje na kufanya everything yenye inafaa kufanyika huko. Hata afadhali tuende tukakate miti huko, lakini just the notion ya kukaa tu comfortable ati sasa hii tuko home nini, no. So it used to be straight, mnajua tu ni kazi tu, mnafaa kufanya kazi.
Kaja asubuhi.
So hiyo discipline pia ndio najaribu, although sasa times zimechange, sahii tuko current trends, tuko Nairobi sasa, siwezi ambia mtu huyu atoke aende shamba. So ni a perfect balance, unajaribu kuangalia ni nini huyu mtu hii ni itamkeep busy, na tena isikuwe ni kitu tena itamdistract aanze kufanya vitu zingine funny funny huko, the wrong company ya the environment.
Vitu zingine.
So but sasa discipline hiyo ndio mi nimeweza ku maintain sana.
So now let me ask, juu ametaja discipline. New discipline aje watu wenu wakikosea? Na wewe hiyo no discipline.
Hey.
Okay, acha niseme aji, acha niende specific hata before maybe tutakuwa na another forum tunaweza discuss hizo methods, but niulize tu specific, wacha kwa mtoi wako.
Eh. Kiboko yenyewe inafaa, lakini ikwangi hivyo extreme, inakwanga ile ya kumkumbusha. Yani ile ya day, yani ya day 1, day 2, juu day 3 haezi rudia, atakumbuka kuna kauchungu nilisikia.
Nilisikia.
Siwezi rudia.
We chapa mtoi?
Ah, kiboko anachapa. Kiboko mi huchapa.
Kiboko anachapa.
Yeah.
Lakini si ile kama enzi yetu.
Aya, hapana.
Ah, hapana.
Hiyo iwezi.
Hiyo
Naambianga msee, kitu interesting sana. Nakumbuka mimi nikigrow, kuna time hata ungekosea na uambiwe toka, nisikuone kwa hii nyumba. Si nilikuwa najaribu kufikiria sasa hii maisha tunaishi hii Nairobi, ukaambia mtoi toka,
hata rudi.
nisikuone kwa hii nyumba. Si inaweza kuwa ni problem ingine kubwa sana ama umeongeza.
Bigi mbaya. Umeongeza shida ingine juu ingine. Tena
So discipline pia times imechange, eh?
times imechange.
And then uki look back, by then ilikuwa you have to fear your parents. That was, hiyo ndio ilikuwa the core thing. You have to fear your parents. Hata hutaki kujua kama anakupenda, wewe unamuogopa tu.
Ilikuwa na hata respect ilikuwa na kama na fear. Everything ilikuwa na kama na fear.
Venye tumekaa tu hivi, ukisikia tu amehit kwa compound ameingia, Unajieka tu at your best.
Kiti yake iamkiwe kwanza.
So fear ndio ilikuwa ina lead kitambo, but sasa saa hii lazima una balance, eh? Yani ujaribu kuwa, yani utaki huyu mtoto tena akuogope design kama hiyo, but at the same time kiboko is never far away from the ile makosa imefanyika. Hiyo nayo inakuwa kitu lazima anajua.
True. True. Hata mi, okay, I don't push it sana pia mimi, but I believe kuna, let me tell you, kuna example naweza kupatia. Kuna mahali nilikuwa naishi na watoi na naishi fiti, wakaandika kwa ukuta kuanzia juu hadi chini, wakaandika ma crayons, ma colors, and I took it at some point, nikasema ni sawa. But now tulikuwa tuna move houses na watu wamekuwa wakubwa kidogo. Niliwakalisha chini nikawaambia, whoever ataandika hiyo ukuta tena nitadeal na yeye. Na kwa sababu unajua tu watoi waliandika tena.
Yeah.
So you see, I had to draw your line hapo. Hapo place ka hiyo nikatumia kiboko ile. Alafu after hiyo kiboko kila mtu na kitambaa na maji. Walipanguza hiyo wall karibu usiku yote. Ile na try kuonesha don't do this again. Ya usifanye hivi tena.